Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
Kwenye uzinduzi siku ya leo nimekutana na Faiza, moja kati ya waigizaji ambao wanafanya Bongo Movie. Mambo?
Poa, habari?
Safi, umependeza sana.
Asante sana.
Nani kasimamia mavazi?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Ah, hongera ise. We ni moja kati ya watu ambao unasafiri sana na safari zako nyingi huwa zinafanyika kwenda China na huwa unafanya biashara. Vipi kuhusiana na corona na biashara zako?
Kwa sasa nashukuru Mungu, China hamna maambukizi tena.
Okay.
Wagonjwa ni wale wale na wamepungua sana. Hakuna maambukizi kwa sasa.
Kwa hiyo unataka Okay.
Hakuna maambukizi mapya. Lakini nachojua yako zaidi nchi nyingine. Yeah.
Kwa hiyo safari vipi zinaendelea kama kawaida?
Naondoka Alhamis.
Ondoka Alhamis.
Yeah.
Tena China.
Eh.
Nimesikia Mheshimiwa Magufuli amesema watu wasipeane mabusu wala wasikumbatiane. Teki yako iko wapi?
Afreshi kwa sababu anatukinga. Yaani yuko sawa.
Okay. Siku ya leo umekuja kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize. Una kitu gani ambacho cha kuzungumzia?
Nimefurahi sana. Amekuwa ni mtu wa kwanza kuniheshimisha, yani kunitambua, kuni-invite kwenye albamu yake. Nimezoea albamu zingine labda nikija nitakuwa nimelipia au nini, lakini to me this is very special kwamba amejua kuna mtu yuko anaitwa Faiza. Kwa hiyo nimefurahi sana ya.
Okay. Na kitu gani ambacho unataka kumwambia kama msanii kwa sababu anakutana na criticism nyingi sana kwenye game lake?
Nimefurahi kwa sababu nataka kumwambia kwamba nimefurahi kwa alichokifanya, sababu mimi huwa napenda kujifunza kwa watu ambao wako mbele yetu. Naangalia sana mastaa wa Marekani. Mastaa wa Marekani ni wengi, lakini ukiangalia wana connection kubwa sana, yaani wako pamoja. Utakuta mtu akifanya kitu anamsupport kwa sababu ya connection ambayo wako nayo. Kwa hiyo huku Tanzania unaweza kuwa unampenda msanii labda, kwa mfano unaweza kutamani kwenda sehemu ambayo kuna msanii unampenda, lakini ukakosa kwa sababu huna connection na labda sio kulipia.
Yeah.
Umenielewa? Lakini this is good kwa sababu itatukutanisha watu wengi na tutakutana, na kwa sababu sisi tunaishi kwenye mitandao, hata kama sijawahi kumuona mtu in person, lakini namuona kila siku, yaani ni sawa na kama ni familia yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikimuona kunakuwa kuna connection, na kwa sababu sisi tuna watu, kwa hiyo ni rahisi kwamba kwa mfano mtu anafanya kitu, mimi nikajua, mwingine akajua.
Yeah.
Nitakapotoa support mimi kwangu, pengine followers wangu sio kama wake, kwa sababu tunatofautiana.
Yeah. Yeah.
Unaona, kwa hiyo hata kujulikana na kupromote kazi inakuwa ni rahisi kwa sababu tunakuwa kitu kimoja. Yeah.
Unawaambia nini wale watu ambao wanamshindanisha Harmonize na Diamond sehemu ambapo alikotoka?
Well, ukishakuwa maarufu kushindanishwa ni jambo la kawaida sana, kwa sababu wao kwa sasa ni kama ni machampion. Kwa hiyo it's very okay wao kushindanishwa. Unajua saa nyingine kuwa kuna team kunaleta ushindani mzuri. Kwa hiyo wache tu waendelee kushindana na kila mtu aendelee kutumia nguvu na uwezo alionao kuonyesha mimi ni nani, kwa sababu mwisho wa siku watu wote hatuwezi kuwa sawa, lakini pia watu wote hawezi kumpenda mtu mmoja, kila mtu ana mashabiki wake, so it's all about mashabiki, yeah.
Unafikiri ni sahihi kabisa Harmonize kushindanishwa na Diamond kwa sasa?
Yeah, kwa sababu ukimtoa Diamond anayefuata ni Harmonize. Yeah.
Anyways, tuhamie kwenye sekta ambayo wewe unafanyia kazi.
Yeah.
Faiza, umekuwa sio mtu wa kufanya kazi za movie, hatuoni kazi mpya sokoni. Vipi, kuna shida gani?
Kwa sababu mimi sasa hivi ni mtu ambaye na family, kazi za movie bado hazilipi. Kwa hiyo lazima niangalie kitu ambacho kitanilipa, kitanipa pesa. Kitu ambacho hakinipi pesa nitafanya for fun, kwa mapenzi. Nategemea kufanya movie like in 2 months time, lakini ni kwa sababu ya mapenzi, sio kwa sababu ya pesa. Hamna pesa bado kwenye movie.
Kwa unataka kuniambia movie hazilipi kabisa?
Not for now. Unasikia sasa hivi tamthilia zinalipa, lakini mimi sina time pia na tamthilia, kazi zangu haziniruhusu.
Kwa tunawaona wale wanaosema kwamba movie inalipa, tunakuwa tunaweka kwenye kundi gani?
I don't know, kwa sababu sijui wao inawalipa vipi na mimi haijalipa. Mpaka sasa hivi mimi na kazi mpya iko tu ndani, siwezi kuuza kwa bei yoyote.
Okay. Okay.
I better keep it kuliko kuuza kwa bei yoyote.
FAIZA ALLY alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanasumbuliwa sana na mahusiano. Vipi kwa sasa hivi?
Kwa sasa niko sawa.
Uko kwenye mahusiano?
Yeah.
Na mtu gani labda unaweza ukatudokeza siku ya leo?
Ni baba mtoto wangu
Baba mtoto wako si ameoa?
na watoto wawili.
Acha masiala, watoto wawili wa wapi tena?
Ah, huko duniani kweli hujui mimi na watoto wawili?
Of course na watoto wawili na mheshimiwa.
No?
Sasa sijui kama ndo huyo huyo.
Baba mtoto wangu wa mtoto wa pili.
Okay.
Yeah.
Na mmefunga ndoa?
No.
Hamjafunga ndoa. Ila unataraji kufunga ndoa?
Yeah. Hapana.
Kwa nini?
Hatujawahi kuwaza.
Sasa mtaishije bila ndoa, Faiza?
Tunaishi tu, mbona Oprah anaishi and she's my role model.
Okay.
Yeah.
Kitu chochote cha kumalizia na mashabiki zako sasa hivi?
Nawapenda sana Watanzania wote.
Mimi nashukuru sana kwa time yako dada.
Asante.
Ah, poa poa.
Haijafika bado.
Ah, umeshajipanga brother?
I feel good, najisikia poa kuja kuhudhuria uzinduzi wa album ya Harmonize, Afro East, na hamna mambo ambayo mi always ukimkubali mtu kuanzia mwanzo unamkubali muda wote, awe huku. Kikubwa ni ule muziki wake kuanzia Aiyola mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimekuwa ni rafiki yake na nimekuwa ni shabiki yake all the time. Kwa hiyo mabadiliko mengi kubwa ni muziki. Atupe show kali, album iwe kali, downloads ziwe nyingi, tufurahie muziki mzuri, sio?
Quick Rocka amekutwa na Harmonize kwenye game.
Yeah.
Huoni ni mapema sana Harmonize kutoa album kabla Quick Rocka?
Hamna, ni kawaida, huu ni mziki tu, hatushindani wala nini. Ukiona wakati umefika sahihi unafanya. Ukaoa kama ya kawaida.
Kwa nini wasanii wa Lamata wote ndo hapa leo wapo kwa Harmonize?
Wasanii wa Lamata? Lamata ni moja ya supporting character katika timu ya Harmonize, na kwa hiyo inapotokea yeye anahusika katika event fulani fulani, sisi pia huwa tuna support. Kikubwa mtu akitaka support ya mimi binafsi, mimi niko sifungamani yote, I support anyone, ili mradi tu kusogeza muziki wetu na sanaa yetu mbele. Yeah.
Okay, nikutoe nje ya reli kidogo, tuachane na Harmonize na usiku wa kuzindua albamu yake. Quick Rocka alikuwa katika moja ya group ambazo zinaitwa Raka mpaka sasa.
Rakas bana, imepita miaka mingi, kama miaka 10 sasa hivi. Watu wana maisha tofauti, wengine mabanka, wengine maarchitect, wengine nini. Mimi na vitu kama hizo, maisha yameendelea kifupi.
Asiri Chief Rocka alikuwa
Chief Rocka ni kaka. Moraka ni mfanyabiashara na ni mkulima pia.
biashara.
Okay, Wiki, naweza nikazungumza kitu kimoja. Watu wamezoea kukuona wewe kwenye music labda na production.
Yeah.
Unaona kama umekuja ghafla, wewe unajizungumziaje?
Najizungumzia vizuri, nimekuja na watu wamenipokea vizuri, kwa hiyo ni jambo la heri. Kikubwa ni kuongeza juhudi na kufanya kazi nyingi zaidi ili watu wanione katika engo tofauti tofauti katika sekta ya filamu.
Watu wanasema kwamba ukiwa unafanya film lazima ufanye mazoezi au upite course fulani ili uweze kuwa vizuri. Uliwahi kufanya hivyo?
Hapana, ni talent tu, lakini I'm looking forward kusomea acting na vitu kama hizo. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kipaji tu ambacho Mwenyezi Mungu kanijalia, lakini in the future ili kuendelea kutanua wigo wangu, huenda kufika hata maybe ma Hollywood au wapi, inabidi madarasa kidogo yahusike. Yes.
Anko, wapi kundi letu la kuchana hiyo OMG?
Ha?
Kundi letu la kuchana vijana wetu umewacha wapi?
OMG wapo?
Bwana anaonekana Young Lunya, wengine wote shagaranti anko.
Hapana, Salmin Swags.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.
TV, HBTV.